Kwanza tumshukuru Mungu tumeweza kushinda mchezo wetu, tumecheza vizuri. Wachezaji wenzangu wamepambana toka kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili. Nawapongeza kwa hilo. Pia hata JKT hajacheza vibaya, amecheza vizuri sana sana kipindi cha pili. Lakini naona tulifanya sana umakini, tulitengeneza baadhi ya nafasi tukaweza kutumia vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo na pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kushinda.
Kikosi cha Simba, wewe kama nahodha sasa unaweza ukakizungumziaje kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom, kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na klabu bingwa Afrika?
Kiujumla tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri, wachezaji waliochanganyika, kuna wachezaji experience pia na vijana pia wapo. Naamini tuna mwendelezo mzuri kwanza kwenye ligi pia katika mashindano ya kimataifa. Kikubwa tunaangalia michezo yetu ya mbele ili tuweze kupambana, tuweze kufanya vizuri kwa kila mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu tuliojiwekea toka mwanzo wa msimu. Naamini tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wanaweza kupambana kwa ajili ya timu, kwa hiyo tunaamini kabisa mpaka sasa hivi tulipofika katika mashindano yote tunaocheza tuna mwenendo mzuri. Kwa hiyo kikubwa naamini tutaendelea kufanya mazoezi kwa juhudi, tutasikiliza walimu wetu, umoja kwenye timu tutaongeza ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano yote haya.